Familia yako wewe kama wewe ina yani unaona mapokezi ya mziki wako yani ikoje?
Kwanza wanabarikiwa sana na huduma yangu na wananisupport sana. Ndio.
Safi sana. Mimi nawapongeza sana kwa sababu ni mnamsupport kwa sababu mshaona kwamba ana kitu fulani ndani yake na anaweza kufika hapa hapa Mbeya City Church katika jukwaa la kuinukia. Mtangazaji wako ni Mobilizer TZ ndani ya mjengo. Ndio naungurumisha gurudumu kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Bana, mnakaribishwa sana katika siku za ibada, yani kila siku ya Jumapili na Alhamisi. Jumapili ni kuanzia mida ya saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana, lakini siku ya Alhamisi ni kuanzia mida saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Mnakaribishwa sana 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 watu wa Mungu. Tunakuwa na mambo mengi sana, sio hayo tu, ni mambo mengi zaidi na zaidi na zaidi. Mtazamaji, leo niko na madam hapa ndani ya mjengo, niko na Betsheba. Amekuja kuonesha kitu ambacho yuko nacho. Umeona bwana. Madam, nina swali kidogo. Ni mara yako ya kwanza kusimama mbele ya kamera ilikuwa ni lini?
Nahisi ni leo mara yangu ya kwanza.
Naweza kusema maybe binafsi naweza, kwani kazi ulizonazo ushai kushoot ambazo ziko YouTube?
Ndio nisha shoot. Lakini sasa kushoot ni tofauti na hii.
Tofauti na interview eh?
Ile unakuwa hujatulia, yani unakuwa
Location
unatoka hapa unaenda hapa. Inakuwa haipo katika utulivu kama hii. Ndio.
Ya, bana, sisi tunazidi kufurahi sana the way wanavyokuwa wanakuja wanamuziki kama hao, wana talenti zao wanatuonesha na kila kitu kinakuwa kinakaa vizuri sana hapa hapa MCC TV. Maana kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunaona wanamuziki ambao wanakuwepo navyo. Wanaokutazama, unajua muziki umegawanyika katika mambo mengi sana, especially mambo muziki unaofanya hiyo gospel. Umeona eh? Na unajua kuna waimbaji wa zile rap, hip hop, ila wanamtukuza Mungu, yani ni nyimbo za kumtukuza Mungu. Umeona eh? Aimbi kama unavyoimba wewe. Sasa in case imetokea ni mwanamuziki mkubwa sana na ni muziki, anaimba muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini ni hip hop. Akakwambia sasa Betsheba, bana mimi nimependa sana na tamani tufanye collab na wewe, basi upita hata kwa chorus, unaweza kujumuika naye.
Anajumuika naye kwa sababu anamtaja Mungu. Anachokitaja pale ni Mungu. Yes.
Safi sana, safi. Hii nimeipenda. Hii nimeipenda. Na wanakutazama ni wengi sana ambao wanatamani kufanya collab na wewe. Umeona, wanakutazama ni wengi sana kwa sababu hapa ni MCC TV, tunafanya collab na tunafanya interview na watu wengi sana. Wanakuwa wanapita hapa na wasanii wengi wanakuwa wanatazama vipindi vyetu kama hivi hapa. Umeona eh? Yeah. Una management?
Hapana.
Management hauna?
Ni mimi mwenyewe tuna familia yangu.
Ni unapambana.
Ndio.
Kwa nini jukwaa la kuinukia ni kuinua vipawa na vitu vingine sana vikafika mbele zaidi? Umeona eh? Ndio maana jukwaa la kuinukia hapa hapa Mbeya City TV, umeona? Au la management na jamii inayokuzunguka au wanaokutazama, unaomba kusaidie kitu gani?
Jamii nayo nitazama wanisaidie tu kusupport kazi zangu mtandaoni, pia na kuniombea ili huduma yangu izidi kwenda mbele zaidi. Amen.
Yes. Anaomba support zaidi, especially kwa watazamaji wetu ambao tunakuwepo nao bana, mnatutazama. Madam hapa ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri zaidi. Yuko na platform zake pale, anatamani kumsupport kwa kulike, kushare, kucomment, kujaribu kuipush account yake iweze kufika mbele zaidi na kuweza kuona kazi zake. Kuna watu wana mikutano. Ukialikwa kwenye mkutano utaenda?
Ndio, ndaenda.
Umewahi kualikwa mara ngapi?
Na ni mara nyingi sana.
Na ukawa unafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Kwani kazi yako au hichi kipaji chako kimeanza ukubwani au utotoni?
Kimeanza utotoni. Kwa hiyo nilikuwa najitenga na mabaraza ya watu wenye mizaa. Kwa hiyo ndio maana hata mambo ya utani utani
Kwani shuleni ulikuwa uimbi?
nilikuwa naimba, naanzisha na pambio shuleni.
Haujawahi kuitwa jina lolote? Mfano mtu unaweza kama unaweza kusimama ukaimba, yeye akasema da ameimba kama Rose Muhando yule. Usinifiche, haijatokea.
Sijajua kama imewahi tokea, ila kwa sababu nasema yani sijawahi fuatilia kama imewahi tokea, kwa sababu mimi sijaketi sana huko barazani kwa watu wenye mizaa. Yani nilikuwa napenda kujitenga tenga sana.
Yes, ni kipaji ambacho kimeanzia utotoni sana na ulikuwa ukifanya vizuri zaidi. Na vipi kipindi cha utoto wako unafanya kazi, yani unaanza kuimba sasa ndo kipaji chako kinaonekana. Wazazi wako walikipokeaje?
Kwanza kabisa nilianza kuimba wakati mzazi wangu mimi ni mchungaji. Kwa hiyo walipofungua kanisa mimi ndo nilikuwa mshirika wake wa kwanza. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mwana Sunday, pia mwana praise. Kwa hiyo yani sisi tuko sita kwenye familia yetu. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa wanakwaya. Tunapoongezeka tunaendelea, tunapata na vyeo humo kanisani. Kwa hiyo ndio kilichonipelekea mpaka leo naimba.
Mlikuwa ni ninyi sasa mle chechi, yani wewe ndio by praise ni mtu. Ya, hongera sana, hongera sana. Mpaka sasa hivi huduma yake inaendelea vizuri zaidi.
Amina, inaendelea vizuri. Ndio, ni mchungaji Mbarali pale, mchungaji Tosha.
Ni mchungaji Tosha Mbarali. Tosha Mbarali.
Katika mazingira ya kiroho mpaka leo namtumikia Mungu, nampenda sana.
Safi sana. Yes, bana, madam ameongea reality kabisa kwa kitu ambacho amekuwepo nacho tangu utotoni. Kwa wale ambao wanajiita mimi ni mtoto wa kishua, sasa huyu ni mtoto wa mchungaji. Ya, natumaini babako alipo sasa hivi yuko kwenye huduma yake kwa Mbarali, anakuangalia na anakutazama vizuri sana, atakuwa na enjoy. Basi tunamkaribisha naye kwa siku moja basi ajumuike na sisi. Maana sisi watu wote wanakuwepo hapa, tunawakaribisha sana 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 sana. Hata wewe mwenyewe unaweza kumkaribisha, jamani baba karibu, mimi ni Pape MCC TV, karibu.
Karibu sana mzee wangu Tosha, karibu MCC TV iko Mbeya hapa Mapelele, karibu sana. Amina.
Bana, ni kitu ambacho tunazidi kufanya vizuri zaidi hapa studio MCC TV, na leo tumekuwepo na madam wetu anaitwa Betsheba Tosha. Amezidi kufanya vizuri zaidi, na kuna baadhi ya kazi ambazo ameweza kuja nazo hapa studio, na moja wapo tushaisikiliza, amejaribu kutuimbia tukaicheki, imekaa vizuri zaidi. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu leo ni siku pendwa, siku muhimu zaidi, siku ya wanawake duniani, na yeye ni mwanamama hapa. Amesema amekuja na kazi, anayo kazi nyingine ambayo ipo YouTube. Umesema ni kazi gani?
Inaitwa Salama Yangu ni Yesu.
Inaitwa Salama Yangu ni Yesu. Tupe kidogo na yenyewe, ubeti moja tu hiyo kazi.
Amina. Salama yangu ni wewe, ni wewe Bwana. Kila kitu changu ni wewe, nikiwa na wewe niko salama.
Ya, imekaa vizuri. Salama yangu ni wewe. Nimepita mle mle. Bana, ndo kazi ambayo imekuja nayo pia hapa studio, na yenyewe tukaicheki. Tuzidi kumsupport zaidi mtazamaji. Kola chuma hicho.
Salama yangu ni wewe, ni wewe Bwana.
Inazidi kufanya vizuri zaidi pale YouTube. Usisite kumcheki Betsheba Tosha pale YouTube kwenye channel yake. Usisahau kumsubscribe, subscribe channel yake, share, like, comment kwa kile ambacho kinakuwepo pale. Maana sisi tunasapotiana kwanza kupushi talent zetu zikaweza kufika mbali zaidi na zaidi na zaidi. Yes, madam. Kwa mara nyingine tena bana, tunapokuwa tuko hapa tunatamani sana mtu anayekutazama, sawa, anayekutazama hapa hapa MCC TV. Unajua hizi ni nafasi pekee, yani ni nafasi za kipekee. Tutakuwepo na ma-interview kadha wa kadha, lakini ukiona umepiga simu yako na nafasi yako ikapita hapa MCC TV na hatujai kumpotezea mtu sisi, umejisikiaje? Ni kwa kukubali ombi lako la kuja kufanya interview hapa MCC TV, umejisikiaje?
Kwanza kabisa nimejisikia vizuri sana sana sana. Yaani hata kuelezea siwezi nikamaliza kuelezea. Nimejisikia vizuri kwa kweli. Mungu awabariki sana. Amen.
Safi kabisa. Ni neno gani unawaambia watazamaji? Neno lolote kutoka moyoni mwako unawaambia watazamaji?
Kwanza kabisa kwa waimbaji, karibuni sana kwanza katika MCC TV. Karibuni sana. Yaani karibuni sana, msisite. Kuna namba zinapita hapo. Yaani pigeni namba hizo bila woga kabisa. Karibuni sana sana. Amen.
Yes, waimbaji wote mnakaribishwa sana hapa MCC TV. Sisi hatuna baya na mtu bana, sisi wala yani hatuboi wala hatupoi. Ni mwendo wa bandika bandua. Ni mwendo wa bandika bandua na kila kitu kinakuwa kiko vizuri zaidi. Utakutana naye mtangazaji wako Mobilizer TZ ndani ya mjengo, tutakuwa tunakiwasha effectively hapa na kila kitu kinakuwa kiko vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yes, kabla ya kufika mwisho, mimi nipende kuwakaribisha sana kwenye ibada zetu za kila siku ya Jumapili na Alhamisi. Jumapili ni kuanzia mida ya saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Lakini kwa siku ya Alhamisi bana tu ni kuanzia mida ya saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Mnakaribishwa sana watu wa Mungu popote mlipo, sisi tunamkaribisha kila mtu yeyote. Hatujai bagua dini, kabila, yani yeyote mnakaribishwa sana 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 sana. Bala kila lenye mwanzo haliwezi kuwa na mwisho. Ulikuwa naye mtangazaji wako Mobilizer TZ ndani ya mjengo, ndo naungurumisha gurudumu, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mtaalamu wetu bana, sound engineering na ni video producer, yani anafanya vizuri sana Mr. Steven Msafi. Bana mimi napenda kumuita Steve Master. Ala, na mimi napenda kumuita Steve Master, anapiga mwingi bana. Kila video unayoona ambayo inatoka hapa, picha kali ambazo zinatoka hapa, mwamba ndo anazidi kukiwasha. Najua kila aina video ambayo unaona inatoka hapa MCC TV, picha nini, kila kitu, mwamba ndo anaupiga mwingi. Steve Master ndo jina ambalo mimi napenda kumuita. Mwamba anazidi kupiga mwingi sana. Bana, tuonane tena next week. Bye bye.